Bwana, ikiwa ni ndani ya miaka 7 umeona ya tunzo ambazo zilikuwepo lakini zikawa zimepotea za Tanzania Music Awards na hatimaye zimeweza kurudi tena mwaka huu wa 2022. Hapa nipo na mmoja kati ya nominees kwenye Best Male Upcoming Artist, Lody Music. Bwana Lody, habari yako?
Fresh kabisa.
Za kupendeza.
Ah, asante sana.
Bwana, nani huyu ameweza kukushainisha siku ya leo?
Mi napenda sana kuingia sehemu machimbo chimbo, naingiaga mwenyewe tu. Kwa hiyo naweza kukota hiki, kesho naweza kukota hii. Nasema mimi tuna uongozi wangu, tulikaa, suti ziko nyingi, kwa hiyo tukaamua bwana, leo tutopoe hii tuondoke zetu.
Bwana Lody Music, usiku wa leo ni usiku wako hadhimu kwa wewe ni mmoja kati ya nominees kwenye upande wa Best Male Upcoming Artist. Kwa hiyo unavyoona usiku wa leo kwako utaenda kupokea tunzo hizi?
Ah, mi nasema inshallah tusubirie tu kitu ambacho kipo hapo ndani, kwa sababu mi sijajua bado. Sikuwa kwenye watu ambao labda walikuwa wanafanya labda nini niseme, sikuwa watu wanapanga, sikuwepo. Kwa hiyo mi sijajua kama nitachukua au nini, yani tusubirie tu ndani hapo, ndo kila kitu. Nikichukua inshallah, nisipochukua inshallah, tutaendelea kufanya mziki mzuri.
For the first time unaona jina lako kwenye nominees ya tunzo hizi za Tanzania Music Awards. Wewe kama Lody Music ulikuwa una hisia gani katika upande wako kupokea taarifa hii?
Kwa kweli nilijisikia furaha sana, nilijisikia furaha sana kwa sababu wako upcoming wengi sana wamefanya vizuri mwaka 2021, lakini mpaka nimekuja kuambiwa na mimi nipo kwenye hizi tuzo nilifurahi, hata uongozi wangu pia ulifurahi, tukaona da, kumbe na sisi tunatambulika kwa kiasi fulani. Kwa hiyo mimi nilifurahi na nikipata tuzo nitafurahi zaidi, lakini pia tukikosa kuma lazima iume kama msanii, yani kuna muda unaona, lakini hii haitonipa mimi, haitonikatisha tamaa, kwa sababu hata nilivyokuwa natoka sikuambiwa kwamba kutakuwa kuna tuzo sijui nini. Tuzo hazikuwepo. Mimi nilivyokuwa natoka nilikuwa sina idea kama zitarudishwa hivi. Kwa hiyo nimefurahi kuwekwa kwenye kuwa nominated, lakini pia nawashukuru baraza ya nashukuru sana kwa sababu wao pia wamenipitisha kwenye mpaka mtu unakuwa nominated wamekupitisha pale. Kwa hiyo tuendelee kuangalia kitu kitachotokea hapo ndani. Yeah.
Okay, Sweet Love ni nyimbo yako ambayo umeweza kuitoa na pia umekuja na style mpya kuimba Kiingereza. Hivi kwa nini umeamua kuja na style hiyo ya kuimba Kiingereza katika slow motion music?
Watu wanataka vitu hata international pia, hata kama ni upcoming, lakini ukienda sasa hivi ni watu ambao wananitafutaga hata wa Nigeria nini. Kwa mtu hataki anaangalia kazi zako aone da jamaa kidogo naye kumbe hata ngeli anapiga. Sio kila siku Kiswahili tu, mtu anakuwa na kidogo anawaza kwamba da nikimshirikisha watu ataimba kweli. Sometimes mtu anavyowaza vile anakutoa, yani anakutoa kwenye malengo yake kwamba huyu sito. Kwa nimefanya nyimbo kama ile, hata mtu akinisikiliza wa Nigeria anakuwa anafahamu kabisa kwamba dogo naweza nikamshirikisha. Na collab zipo zinakuja nyingi tu za nje ya nchi huko. Yeah.
Na umesema kwamba wasanii wa Nigeria na watu wa Nigeria wanakufuatilia. Je, kuna uondo gani ambao upo unakuja kutoka kwako na nchi ya jirani ya Nigeria?
Vipo vitu kwa sababu sasa hivi nimekuwa nimefuatiliwa na wasanii. Kule kuna wasanii pia upcoming. Kwa wamekuwa wakinifuatilia pia na wao tunaombana kazi zipo, yani zipo kazi tushazifanya tayari. Kwa hiyo soon tu zitatoka. Yeah.
Okay, ni tunasema kwamba ni ahadi gani ambayo unaweza kuwapa mashabiki wako Lody Music katika usiku wa leo pamoja na tuseme kwamba siku ambazo zinaendelea kwa upande wako kwenye kazi, album, tour mbalimbali kutoka kwako Lody Music?
Tutaendelea kufanya mziki mzuri na tutaendelea yani cha muhimu wanipe support tu. Mimi kwa sababu mziki mzuri ninao. Sasa mziki mzuri huyu unahitaji support. Na support inahitaji pia mtu awe na mziki mzuri. Kwa hiyo lazima tuwe tuna combination baina mimi na mashabiki zangu, mashabiki zangu na mimi. Kwa hiyo wanipe support na mimi nitaonyesha kuwa na mziki mzuri. Mziki mzuri unao bado. Nyimbo nyingi zinakuja hapa. Yeah.
Bwana, nilikuwa na Lody Music, tumeongea mawili matatu kuhusiana na usiku wa tunzo wa siku ya leo, na pia ameweza kusema kwamba tungojee vitu vizuri vinakuja ya collaboration kutoka Nigeria na kwake Tanzania, pamoja na album na vitu vingine kutoka kwa Lody Music. Hii ni Kasi Trending na hii ni Kasi Media. Mimi ni Alin Jeremy, you can call me Jeremy the Lioness Voice.
Kasi Media Infos, updates, news and gossip in town. Yote ndani ya Kasi Media. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwa wana. Tukuletee zote kiganjani. Wow.